Kuna viwanda 40 na hivyo kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu. Na tunapokwenda mbele, mkitupa ridhaa, tumejipanga kuanzisha na kuboresha kongani za viwanda katika wilaya zote za Tanzania ili tuongeze uwekezaji, tuongeze thamani ya mazao yetu na tuzalishe ajira kwa wananchi wetu. CCM oye! Iringa oye! Ndugu wananchi, baada ya kusema hayo, nataka nizungumzie jambo moja mahsusi, nalo ni kuhusu maendeleo ya ushirika nchini. Baada ya kutambua nafasi ya ushirika katika maendeleo ya kilimo nchini, tumechukua hatua za makusudi kufufua na kuimarisha ushirika, ikiwemo kuanzisha benki ya ushirika na kuimarisha usimamizi kupitia Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Lengo ni kuwezesha vyama hivi vya ushirika kupata mahitaji nafuu au mitaji nafuu, kujitegemea na kujiendesha kibiashara. Kama ilivyo kwa chama cha Iringa Farmers Cooperative Union ya hapa Iringa kilichoanzishwa mwaka 1993, ambacho ni moja ya vyama vikuu viwili mkoani humo. Mwaka huu 25-26 chama hiki kinatarajia kusambaza pembejeo na mbolea za ruzuku kwa wanachama wake. Tumewakuza, wamekuwa kiasi ambacho sasa tunawaamini kufanya hivyo. Kutokana na jitihada za kutafuta mikopo kutoka Benki ya Maendeleo ya Kilimo ya kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 900. Hivyo ndugu zangu, hili linawezekana. Kulea vyama vya ushirika vikasimama, vikatafuta mikopo, vikasambaza pembejeo kwa wanachama wake, wakanunua mazao kwa wanachama wake, wakatafuta masoko ndani na nje ya nchi ya mazao wanayolima, lakini pia kujenga maghala kuhifadhia mazao yao. Huko ndiko tunakotaka kuelekea. Nataka niwahakikishie kwamba tumejipanga vyema kuvilea vyama vya ushirika na ushirika ndani ya nchi yetu. Lengo ni kumwezesha mkulima kufaidi nguvu na jasho lake.